Leo nakuletea majina yangu ni yale Silas Faustin Nditi. Leo nakuletea kumuhusu mwamba huyu hapa, huyu jamaa mmoja bana. Huyu jamaa bana alikuwa makaa Marekani huko. Anaitwa John Brower Minnoch. John Brower Minnoch bana, huyu bwana ana story ya kushangaza sana. Yaani story yake ukiisikiliza unaweza kuhisi kama vile ni story fulani za kijiweni. Lakini amini usiamini, mambo yashawahi kutokea katika ulimwengu huu na yapo huko katika ulimwengu huu pia, wala sio ya kutunga. Huyu John Brower Minnoch yeye bwana alivunja rekodi ya kuwa mtu mzito zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu. Sijajua kama kuna wengine walitokea kabla ya Yesu huko, sijajua tulikuwa na vipimo au hawakuhifadhi data zao. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mnene, mnene tu wa kawaida. Jamaa alifikisha uzito wa kilo 635. Hayo ni makadirio ya chini. Sasa hatujajua kwamba jamaa, baadhi ya madaktari walithibitisha huenda jamaa alizidi kilo 635 ambazo mtu anakaribia tani ujue uzito wake. Yule bwana Minnoch, huyu bwana anatajwa na uzito mkubwa sana, ashakutajwa nao. Amezaliwa tarehe 29 Septemba mwaka 1941 na kufariki tarehe Septemba, mwezi Septemba ule ule tena tarehe 4 1983. Sasa tuanze story ya jamaa iweze kumuelewa vizuri. Huyu jamaa bwana akazaliwa huko Seattle Marekani. Huko Seattle Marekani, Washington huko mwaka 1941. Unaona? Ndio alipozaliwa. Alizaliwa na kilo 3, unaona? Katika maisha yake ya utotoni. Akiwa mchanga kabisa. Akiwa mchanga bana, wazazi wake wakahama kutoka pale walipokuwa kikaa, wakaenda sehemu moja inaitwa Bellingham Hotel. Wazazi wake walikuwa na uwezo, walimpangia hotelini, sijui kwa ajili ya nini, wala kipata na ruhusa. Akakaa hotelini akiwa mdogo. Baba yake alikuwa mechanic. Ndio baba yake alifariki na kitu kinaitwa heart attack, yani shambulio la moyo mwaka 1962 ndio baba yake alifariki. Sasa mama yake ndio akawa anasimamia kila kitu. Akasimamia mpaka graduation yake pale kwenye ile chuo cha Pacific University, Seattle Pacific University pale. Baada ya mama yake kumaliza masomo yake, maana alikuwa anasoma wakati mwingine, mama mrembo kabisa huyu akajisajili akawa nesi katika hospitali moja pale Marekani. Unaona? Kafanya pale, lakini alikuwa ni telefoni operator yule mama yake ambaye alifariki mwezi Juni 1986. Miaka mitatu baada ya mwanae kufariki. Unaona? Lakini babu yake yeye alikuwa anaitwa Peter. Alizaliwa Scotland. Alihamia Marekani, Ogden City, Utah pale 1876. Wakati yeye bado akiwa ni hajazaliwa. Yaani baba yake hajazaliwa. Kwa wale waliohamia pale Marekani ni babu yake. Sasa huyu jamaa akaanza kusumbuliwa kitu cha obesity, yani uzito mkubwa tokea utotoni kwake. Sasa akiwa na miaka 12 tayari alikuwa mwamba ameshafikisha kilogramu 133. Miaka 12 ana kilo 133. Hapo utakapojua hatari. Sasa jamaa akaendelea, akafikisha miaka 22 akawa na kilo 178. Do, alizidi kuwa mbaya. Baadaye akaja kufikisha kilo 320. Unaona bwana. Sasa Minnoch ukimwangalia huyu jamaa ni katika ubonge wake akaendelea kukua. Wanasema asilimia 80 ya mwili wake ulikuwa ni mafuta. Unaona? Japokuwa wanasema pia sio sababu pia msingi yeye kunenepa vile. Pia alikuwa na changamoto nyingine. Maji nini yalikuwa mwilini mengi tu. Yes, unajua. Sasa Daktari David Haslam yeye alizungumzia kwamba huyu jamaa alikuwa na changamoto nyingi zilizopelekea kuwa mzito kupita kiasi, mafuta, maji na vitu kibao vikachangia kwa mzito. Unaona? Sasa huyu jamaa ameshuhudiwa vitu vingi sana na ulimwengu huu. Unaona? Kaendelea kukua, akaendelea kusoma, akaenda kusoma ile shule inaitwa Bothell High School, akasoma kule. Unaona? Sasa baada ya hapo unajua shehe kumiliki kampuni moja ya ukusanyaji wa kodi, unaona? Hii kampuni ilikuwa pale bandarini, ndio alikuja kupata dili pale. Kafanya kazi kwa miaka zaidi ya 17. Sasa jamaa alioa mwanamke aitwa Jean Magdale 1963. Wakafunga ndoa pale na wakaendelea shughuli zao zile zile, maana walikutana maeneo yale ya bandarini. Unaona? Ukiangalia jamaa kaya mishe zake pale, lakini pia kwa ni anamiliki kampuni za kusafirisha watu, yani kama za taxi drivers pale Marekani. Jamaa ikaonekana ndoa moja ya vituko sana. Watu wakasema hii ndoa amevunja rekodi ya kwamba mwanandoa mnene sana akapata mke. Mke naye akawa mwanamke akawa mnene. Wakasema hii ndoa kubwa sana kwa kutokea. Sasa watazaa watoto gani hatujui. Wakaja kutengana na Magdale mwaka 1980.
Baadaye akaja kumuoa Shirley Ann Griffin mwaka 1982. Wakazaa na watu wawili ambaye ni John na Jason. Sasa jamaa akawa amechoshwa na ile hali ya unene, unaona? Akawa amechoshwa na ile hali ya unene, akaamua kufanya ile kitu inaitwa to cut his food intake, yani wazungu wanasema hicho, kupunguza ulaji wake chini ya usimamizi wa daktari. Chokifanya akaanza diet ya kula mboga za majani peke yake. Unaona? Ikafika pale sasa ikawa na changamoto sawa, unapunguza lakini kuna vitu vingine vinaongezeka tena kwenye mwili wake. Basi baadaye akaja kuwa weak, yani akaja kuwa akadhoofika tu baada ya kufanya ile diet akadhoofika. Unaona bwana, Mungu ametuumba tule, ndio ukweli. Sasa inakuweje? Akaja kudhoofika, akashindwa kupata msaada. Sasa kutoka pale wakapiga simu hospitalini. Wakapiga simu hospitalini waje kumtoa kule ndani wamkimbize pale University of Washington Medical Center pale Seattle. Ilikuwa ni miaka ya 78 sikosei, 78 kule 79 hapa. Alikuwa na changamoto ya hati, yani moyo, heart attack imeshambulia, lakini vile vile kufeli kwa mapafu. Sasa jinsi ya kumchukua pale sasa nyumbani kwake, unajua nini, haikuja ambulance. Sasa mtu ana kilo 635, ambulance ingembebeje? Au angebebeje hizo machela? Ikabidi kije kikosi cha zimamoto. Unaona? Kikosi cha zimamoto ndio kilichofika pale. Sasa amelala pale. Sasa jinsi ya kumtoa mle ndani ndio changamoto. Sasa wanafanyeje? Ikabidi wavunje upande wa dirisha. Walivunja madirisha ili aweze kupita, maana kupita mwenyewe asingeweza. Unaona? Sababu alikuwa ameshakata kauli pale. Wakamchukua watu wa fire, lakini kukatumika vitanda maalum ambazo ni vigumu sana, ni vile ambavyo wanatumia kwenye uokozi wa moto, lakini vitanda vya kawaida visingeweza. Wakamkimbiza hospitalini, fire, kikosi cha fire brigade. Unaona? Wakachukua pale mpaka hospitalini. Hospitalini daktari wakagundua pia ana ugonjwa unaitwa edema upo ndani ya mwili wake. Unaona? Wakagundua pia kuna kitu kinaitwa extracellular fluid katika bodi ya mwili wa wanadamu. Kuna kitu kitaalamu watu wanasoma daktari wanajua hiyo extracellular fluid. Unaona? Afya yake kama imedhoofika sana. Unaona? Sasa wakabidi wachukue tu hatua nyingine. Wakaja kumuita daktari mmoja bingwa Robert Schwartz. Sasa Robert Schwartz akasema jamaa ana kilogramu 635, lakini Schwartz mwenyewe akasema hizo ni makadirio ya chini sana. Anasema kuna vitu vingi nimeshusha, lakini sidhani kama ni hizo tu peke yake. Huenda jamaa alikuwa na tani moja kama sio kilo 900. Bwana jamaa akasema basi poa, tuanze kumtibu jamaa. Wanasema alifanya kitu kinaitwa a body mass index. Yaani jamaa alifanya kwenye kiwango kikubwa sana cha uzito kwenye mwili wa mwanadamu kufikia. Unaona? Kaendelea kukaa pale hospitalini toka mwaka 78 ule. Kufuatilia afya yake kwa makini. Dr. Schwartz akaendelea kuwa makini sana kuhakikisha jamaa pia asipate changamoto ya upumuaji. Ile sehemu shida. Sababu ni mnene kupita kiasi. Unaona? Akakaa pale hospitalini kwa miaka miwili. Unaona? Huku akizingatia diet kwa makini sana. Basi baada ya hapo walifanikiwa kupunguza kilo 216. Uzito mkubwa sana. Akabaki na 419 sikosei, kitu kama hicho hapo hapo nakacheza nazo. Ilikuwa ni rekodi kubwa sana kwa kutokea. Akaendelea na matibabu yake pale mpaka mambo yalipokwenda kwa hivyo. Sasa jamaa akaendelea kutibiwa pale. Ikatokea changamoto nyingine tena. Unajua kupunguza uzito sio kazi ndogo. Akaendelea pale ugeni kidogo, lakini basi baada ya hapo kuna uzito tena ukawa umeongezeka katika kama siku 7 hii. Unaona, akaongezeka kama kilo 91 tena. Aya. Akaja kufariki dunia. Nadhani changamoto ilikuwa ni hiyo hiyo. Ukiangalia wakati anakufa, yaani amekata roho, walifanikia sana kupunguza, lakini madaktari wanasema mbona alikuwa na kilo za kawaida, sababu ilifikia mpaka 362. Hizo ndizo zilikuwa za kawaida kwake. Sasa kwa hiyo ukifika hizo ufiki popote unakufa. Lakini jamaa akafikisha hizo. Basi jamaa anasema kwamba daktari akasema kwamba Dr. Minoch akazungumza kwamba ugonjwa wa bwana Minoch wa bwana mdogo, not Minoch, bwana Minoch, ugonjwa wake sasa Kuna kitu kinaitwa cardiac, yani kuna ugonjwa wa cardiac. Pia hata changamoto ya upumuaji, wanasema inaitwa cardiac arrest. Unaona, shindwa kuhema wakati mwingine. Unaona? Lakini pia vile vile kuna swala zima la mapafu, ililetewa kasheshe. Unaona, akashindwa. Akaja kuchukuliwa mwili wake kwa kupelekwa mochwari. Sasa mochwari ilikuwa hatoshi, unajua. Jamaa alikuwa hatoshi mochwari. Sasa wakajua ile jeneza lake likatoka kwa oda maalum. Sababu haiwezekani tena akawa ni majeneza ya kawaida. Na winchi ikawa imehusika kubeba kale kawinchi kadogo kunyanyua mwili wa jamaa. Kwa sababu hata kama tungempenda vipi, haiwezekani kabisa kumzika kumbeba. Mshikaji alikuwa mzito sana. Bwana, huyo ndio bwana Minak, bwana mzito kuliko wote kwa kutokea katika ulimwengu. Tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustini Nditi.